Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ili kuunga mkono juhudi za serikali na taasisi zisizokuwa za kiserikali ambazo zimekuwa zikiweka mipango inayowezesha wanawake kusaminika ndani ya jamii na kupewa nafasi za uongozi serikalini kulingana na taaluma walizonazo, wanafunzi wa kike wametakiwa kuongeza juhudi katika masomo ili kukidhi vigezo vya kujiunga na vyuo vikuu na kupata ujuzi wa aina mbalimbali. Hayo yamebainishwa na mbunge wa viti maalum mkoani Pwani Zainab Vulu alipokuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake duniani yaliyoandaliwa na taasisi ya elimu mkoani Pwani Wal Asri Education Center Kibaha.
Umepata elimu, umekuwa, umeanza kazi, umepata mwenzio. Kuoa ni majaliwa jamani, si ndio? Lakini ni haki ya kila mtu kuolewa na kupata mume. La jengine ni kwamba na wewe Mungu akujalie upate kizazi. Jengine ni faradhi kwa kila mtu kwamba iko siku itafika, si lazima mpaka umalize masomo. Anazaliwa leo anakufa, anayezaliwa miaka 50 iliyopita atakufa. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, tafuteni vyeti vya kuweka ukutani, tafuteni vyeti vya kwenda navyo kwenye maofisi, mkiandika CV zenu mpate ajira. Msitafute vyeti vya kubeba mgongoni, au siku hizi watoto wabebe mgongoni, Unawaweka hapa mbele. Hicho sio cheti kizuri kwa wakati huu. Cheti hicho kina wakati wake. Muwe na subira, maisha yako yale yale, yanabadilika majina tu, yanabadilika majina tu, lakini ni yale yale. Mimi nimekuwa, wazazi wangu nilioyaona ndo nayaona haya, yanageuka tu, tunabadilisha majina.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa taasisi hiyo Zapari Galba amesema kuwa hekima kubwa ya Mungu amepewa wanawake, lakini baadhi yao wamekuwa wakishindwa kuitumia na kusababisha kupoteza thamani kubwa walionayo ndani ya jamii.
Kuna haki nyingi sana katika Uislamu, nyingi nyingi tu, zielezeni. Hapa sio mahali pake, lakini kwa kuwa nyie mnakutana mara kwa mara, basi angalieni aya za Mwenyezi Mungu zinayataja maeneo mengi. Si mtaalamu wa dini, sijui kuna aya inayohusu wanaume ipo, inayohusu wanawake ipo. Mnataka nini tena? Halafu neema ya Mwenyezi Mungu imekuja kwenu, hekima ya Mwenyezi Mungu imekuja kwa wanawake. Tafuta wanasayansi wote duniani, chukua wanyama, wadudu, ndege, mimea, na wewe ukafanya utafiti leo na kesho na kesho kutwa. Kuku atage mayai yake 10, mwache angue yote, madume na majike wengi nani?
Mwalimu wa kitengo cha dini katika taasisi hiyo Sofia Malik amesema kuwa wakati wanafanya maadhimisho ya wanawake duniani kuna ulazima wa kuonyesha kuwa wana umuhimu mkubwa kwa jamii kwa kujitambua na kuenzi matendo mema yanayofanywa na viongozi wa dini katika karne zilizopita.
Masiku haya ya kuadhimisha siku yetu duniani, tunachotakiwa ni kuiambia dunia kwamba wanawake tuna uwezo wa kufanya mambo mbalimbali. Wanawake ni viumbe ambao tuna thamani. Mwenyezi Mungu ametuonesha kupitia kwa mitume yake, kupitia kwa watu mbalimbali ambao ametutolea kama ni mifano. Kuna Bibi Fatuma, kuna Saida Mariam, kuna Mama Khadija. Hao ni wanawake ambao walionyesha kwamba ni miongoni mwa wanawake bora duniani, kuonesha kwamba mwanamke ni kiumbe chenye nini? Chenye thamani.
Mmoja wa wanafunzi wa shule zilizo chini na taasisi hiyo, Salma Hassan, ameomba serikali iongeze fursa kwa wanawake katika kuwawezesha kiuchumi ili waweze kuendesha biashara zao na kumudu gharama za kuwasomesha watoto wao.
Serikali iwasaidie wazazi wetu katika kuwainua kiuchumi kwa kutumia njia kama ya kuwagawia mikopo ili waweze kufanya biashara mbalimbali na waweze kuwapa malezi bora watoto wao. Maana watoto wengine wanapata tamaa kutokana na kwamba wanakuwa wanakosa vile vitu ambavyo wanavyotamani katika familia zao. Nashukuru.
Naye mratibu wa maadhimisho hayo Laila Abubakar amesema kuwa lengo la kuandaa maadhimisho hayo ni kujenga uelewa kwa wanafunzi wa kike ili kujitambua kuwa wana umuhimu mkubwa katika jamii na nyanja mbalimbali, hususan watakapofikia umri wa utu uzima.
Hii siku ya leo hapa shuleni ni kutengeneza awareness au kujitambua kwa wanafunzi wetu hawa wa kike ambao ndo kizazi cha kesho, umuhimu na nafasi yao kama wanawake katika jamii ya kwanza, lakini pia kuonyesha jamii jinsi gani.
Subscribe MCL Digital.